Neno linasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala hiyo haimo mwetu, bali tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Lakini huo ni uvivu wa kusoma. Turudi katika mstari wa 8 anaposema, hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema twashirikiana naye, tena tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu zote. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Biblia inaposema kwamba nyinyi ni nuru, nyinyi ni kielelezo, Injili, maisha yako yote unayoyaishi ni injili hai. Biblia unayoisoma imeandika matendo mbalimbali, imeandika matendo ya Kristo Yesu kuanzia kuzaliwa, kukua kwake, kuteswa kwake, kufa kwake, kufufuka kwake na mpaka kupaa kwake. Kwa hiyo ni matendo ambayo yameandikwa. Kina Paulo, matendo yao ndio yanayoonekana sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume, yanaonekana matendo ya mitume kwamba matendo aliyoishi alikuwa hii haya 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 haya. Kina Ibrahim imeandika kwamba matendo ya watu yameandikwa kwenye Biblia, ndio tunayojifunza. Hatuhubiri tu neno tu, bali maisha yetu yenyewe yawe kielelezo. Kwa hiyo ukitumia kama mstari kana kusema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala hiyo haimo mwetu, unajifanya kuwa dhaifu, yaani unatubu ili utende dhambi. No, no, haiko hivyo, haiko hivyo. Hautubu ili ufanye dhambi, bali wewe umeshashinda, umeshashinda. Cha msingi ni kuishi katika maisha ya utakatifu. Unapohisi sasa umekosea, ndipo pale ambapo Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani yako. Sasa ukileta kiburi, ndio mstari unaosema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunadanganya wenyewe, wala hiyo haimo mioyoni mwetu. Kama mioyo yetu imetiwa unajisi, imetiwa unajisi katika mawazo, fikra na fahamu zetu, ndipo tunaomba toba. Lakini acha kufahamu finyu, udhaifu, kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi ili tudumu sasa katika dhambi. Paulo anakataa, anasema neema ya Mungu imefunuliwa, nayo neema yatukataza kutenda ubaya. Neema ya Mungu yatukataza kudumu katika matendo maovu. Neema ya Mungu yatukataza kufanya uovu. Neema ya Mungu inatutaka sisi tuwe kielelezo. Neema ya Mungu inataka sisi tuwe mfano, tuwe mfano bora kwa jamii. Dhambi nyingi ambazo zinaweza kuepukwa kwa sababu tu ya kukosa nidhamu ya muda, kwa sababu tu ya kukosa nidhamu ya kuwa na ratiba, kwa sababu tu ya kukosa nidhamu fulani. Lakini tusikumbatie kivuli hiki cha neema. Oh, neema sasa tudumu katika uovu, unajua sisi ni viumbe dhaifu sana hivi na hivi. Hapana, ulimwengu wa roho, wewe ni mshindi. Biblia imesema kwamba umefanyika kuwa mwana na umehesabiwa haki. Umehesabiwa haki. Kwa hiyo neema ya Mungu imefunuliwa kwa ajili yetu sisi ili tuendelee kudumu katika haki, kudumu katika haki. Kwa hiyo tukisema kwamba hatuna dhambi, tujidanganya wenyewe. Ni kweli pale ambapo unaposhuhudiwa ndani yako kwamba umetenda dhambi na ukaamua kuweka kiburi kwamba hutaki kutubu, pale unakuwa unatenda dhambi. Lakini Biblia inasema kwamba sisi ni washindi, na Biblia imesema kwamba mtakatifu ni mtu gani? Ni mtu anayedumu katika matendo makuu ya Mungu, matendo ya utakatifu, kutembea katika njia za Mungu, kutembea katika mwenendo na hekima za kimungu. Kwa hiyo tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, ni kweli, lakini tusidumu, tusichukulie hiki kigezo cha kutenda dhambi, tusichukulie hiki kigezo cha kuishi katika maisha ya dhambi, kujirudia rudia. Angalia umeanguka wapi, angalia mazingira gani yamekusababisha ukaanguka, piga hatua, songa mbele, fuatilia hili somo upate kujifunza zaidi. Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Na bila kupoteza wakati na muda, nataka leo tukatafakari au tukaone somo fupi kutoka katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume, waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 mpaka ule wa 10, mstari ule wa 5 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu limeandika hivi: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungu hiki ambacho tumekisikia au kukiona katika siku ya leo, kumekuwa na mkanganyiko kidogo. Ukitumia ule mstari wa 8 mpaka ule wa 10 kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mioyoni mwetu.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mioyoni mwetu. Ukitumia hiki kifungu moja kwa moja utajikuta wewe ni mtu wa kwenda mbele za Mungu nyakati zote kuomba toba. Yaani unatubu kwa sababu umejiona ya kwamba wewe ni mdhaifu, wewe ni mnyonge, wewe hufai, wewe si kitu mbele za Mungu. Unajiona ya kwamba wewe ni mnyonge, huwezi jambo lolote. Lakini Biblia imekupa nafasi, inasema ya kwamba wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, umeshinda kupitia jina lake Kristo Yesu. Katika yeye umefanyika mzao wa kiteule, mzao wa kifalme. Uwezo wa Mungu uko mabegani mwako. Wokovu, tusiparamie tu kimstari kimoja na kukichukulia hicho na kuanza kukifanyia mafafanuzi. Hebu tuangalie mwanzoni hapa, sema na hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Anasema ya kwamba Mungu huyu ambaye amehubiriwa, ambaye kina Yohana walimuona, anayozungumza kwa habari ya Yesu Kristo kwamba walimuona, anasema na hii ndio habari tuliyosikia kutoka kwake, yaani matendo makuu ya Mungu ambayo waliyasikia kutoka kwa Mungu, lakini wakahubiri kwa mataifa. Anasema na kuhubiri kwenu, anasema kwamba na kuhubiri kwenu, kwamba hii habari ya wokovu, hii habari ya Kristo Yesu walihubiri mitume, walihubiri kwa watu. Sasa wanawahakikishia ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake, kwamba Mungu ni nuru, Mungu ni nuru, ni mwangaza, na kama mwangaza, giza lolote, yani matendo yote ya giza hayako ndani yake. Anasema ya kwamba hamna ndani yake. Tukisema kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo. Anajaribu kuwaonesha hapo kwamba hii nuru tuliyoipokea, hii nuru tuliyoipata, tukisema kwamba sisi tu nuru, lakini tukaenda gizani, lakini tukaona matendo ya gizani, tunatubu, sio kwamba kwa kuumia, sio kwamba kwa kuugua, si kwamba kwa kujutia, bali tunatubu kwa sababu tumejiona ya kwamba sisi ni dhaifu. Anasema kwamba tunakosea, anasema kwamba tunakosea. Anasema tukisema kwamba twashirikiana naye na tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Anazungumza hapa habari ya kweli kwamba hatuifanyi iliyo kweli. Sasa kweli ni ipi? Kweli inakutaka wewe uishi maisha ya utakatifu. Kweli inakutaka kuishi maisha ya kielelezo. Kweli inakutaka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa anaposema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Sasa hapa anataka kuzungumza nini? Anaposema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi, kwamba watu waliodumu katika giza, watu waliodumu katika matendo ya uovu, dhamiri zao, nafsi zao na roho zao zikashuhudia. Kwa maana mtu akiokoka, Roho Mtakatifu si yuko ndani yake, anashuhudia kwamba ulichokitenda hakimpendezi Mungu, ulichokitenda kiko kinyume na ufalme wa Mungu. Sasa anasema ya kwamba tukisema sasa hatuna dhambi baada ya kushuhudiwa na nafsini mwetu kwamba tumekosea, twajidanganya wenyewe. Sasa hii sio kwamba kila aliyeokoka au si kila kwamba muamini kwamba yeye ni dhaifu. Hapana, yeye ni mshindi, yeye ni nuru, yeye ni kielelezo. Kwa hiyo hatutubu ili tufanye dhambi tena, na hatufanyi dhambi ili tutubu. Neno la Mungu limesema kabisa hapo kwamba hatutubu ili tufanye dhambi, bali tunafahamu kwamba tuko katika chini ya jua. Dhambi inaweza ikatokea for emergency, bahati mbaya, ila kwa mwana wa Mungu hairuhusiwi. Ile inaweza ikatokea bahati mbaya ukajikuta umemkosea Mungu na Roho Mtakatifu akakushuhudia ndani yako, lazima utubu. Sasa hapo anaposema kwamba mkisema hauna dhambi, hapo sasa na Roho Mtakatifu amekushuhudia ndani yako, utakuwa unajidanganya wenyewe. Lakini sio kwamba tunafanya dhambi, tunatubu ili tufanye dhambi. Hapana, hapana. Sisi tumeokolewa kwa neema kwa njia ya Kristo Yesu. Tunahimizwa kuwa kielelezo kwa kuyaishi matendo mazuri ya wokovu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wokovu wetu uwe itikio, matendo yetu, maisha yetu yawe itikio kwa watu. Katika waraka ule wa Yohana anasema ya kwamba mtu akionekana amekosa na aombe. Kumbe toba inapotokea pale umekosea, uombe toba, lakini hatufanyi dhambi ili tutubu. No, hatufanyi dhambi ili tutubu. Kwa hiyo tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo moyoni mwetu, kwamba tukichukulia hii sasa kwamba kwa sababu tumeokolewa kwa neema, sasa tutakuwa tunatembea kwa neema kwa sababu neema ya Mungu inatuokoa, itakuwa ni uongo. Ni uongo. Neema ya Mungu ni nini?
Anasema neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, nayo neema ya Mungu inatukataza kutenda ubaya. Neema ya Mungu inatukataza kufanya ubaya. Neema ya Mungu inatukataza kudumu katika dhambi, kudumu katika maovu. Hiyo ndio neema ya Mungu. Neema ya Mungu haikutaki kwamba utende dhambi, hapana. Paulo anasema kwamba neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Anasema kwamba je, tudumu katika uovu ili neema ya Mungu izidi kuongezeka? La hasha. Bali sisi tuliokombolewa kwa damu ya thamani ya Kristo Yesu yatupasa kuyatenda yale ya nuruni, yale ya nuruni. Tuache kuzingizia vitu vya ajabu, tuache kuzingizia vitu vya ajabu. Kwa hiyo anaposema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, maanake ameshakwambia kwamba hapa umekosea, hapa umekwenda kinyume na neno la Mungu, hapa umekwenda kinyume na kusudio ambalo Roho Mtakatifu alitaka. Anasema kwamba tukiziungama sasa, tusipobishana naye, tusipoonyesha jeuri kwake, tukimwendea Mwenyezi kwa moyo wa toba, kwa moyo wa kujutia makosa yetu, amesema ya kwamba tukitubu dhambi zetu, tukitubu dhambi zetu tunapokea wokovu. Tukitubu dhambi zetu tunapokea msamaha wa dhambi. Tukitubu dhambi zetu tunapokea neema na baraka. Lakini sio kwamba tunaizoelea dhambi, hapana. Sisi hatuko chini ya sheria, hatuko chini ya sheria, hatuko kabisa kabisa. Sisi tumeokolewa kwa damu ya thamani sana, tumefanyika kuwa wana na tumehesabiwa kuwa haki. Kwa hiyo acha kujihesabia kwamba wewe ni dhaifu. No, huo ni mtazamo duni sana, mtazamo duni sana huo. Ukijihesabia kwamba wewe ni dhaifu, kila siku utakuwa unasema Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu. Hapana, no, no. Utakuwa unafanya mambo mengi kwa sababu unasema mimi ni kiumbe dhaifu. Unatenda dhambi, unasema mimi ni kiumbe dhaifu, maana nikisema sina dhambi najidanganya mwenyewe. Unadumu katika uovu, unasema mimi ni kiumbe dhaifu, wala nisiposema nina dhambi najidanganya mwenyewe. Una kabisa unakuta kuna dhambi nyingine unaweza kuziepuka, kuna dhambi nyingine unaweza ukaziacha, kuna dhambi nyingine unaweza zikaweza ukazishinda. Sababu nyingine tu ni kwa sababu ya ukosefu wa maarifa fulani, ukosefu wa matumizi mazuri ya muda, nidhamu ya muda, ukosefu wa kuwa na ratiba na mipango, ukosefu wa kuwa na maono, ukosefu wa kujitambua, kujitambua wewe ni nani, self awareness, unajitambua kwamba wewe ni nani. Kuna dhambi nyingine zinakwepeka tu kwa mazingira kama haya, zinakwepeka, zinakwepeka tu kabisa. Sasa zile ambazo zimekupata bahati mbaya ndio hizo ambazo sema kwamba tutubu, lakini sio kwamba tuizoelee dhambi. No, Biblia imekataza no. Tukisema kwamba hatuna dhambi sisi twajidanganya wenyewe, lakini Biblia haijasema mdumu katika dhambi. Kwa hiyo kifungu hiki tulichokisoma, ukitaka kukielewa vizuri, anzia ile sura, ile mstari ule wa 5 anaposema hii ndiyo amri tuliyoisikia kwake, hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru. Mungu ni nuru ya ulimwengu. Mungu ni nuru ya ulimwengu, wala giza halimo ndani yake. Giza halimo, matendo ya giza hayapo, ibada za sanamu hazipo. Tunategemea watu wawe na maarifa. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia, wanaangamia kwa kukosa maarifa, wanaangamia kwa kukosa hekima, wanaangamia kwa kukosa maarifa, utambuzi wa kutambua kwamba haya ni majira gani na nifanye nini. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nikwambie kitu kimoja kwamba wokovu tulio nao ni wa thamani. Tuache kuchezea wokovu tuliopewa. Wokovu tulio nao ni wa thamani. Tuna wajibu na tunawajibika kutunza wokovu tuliopewa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya ujenzi wa kazi nzuri ya Kristo Yesu, kwa sababu maisha ulionayo, matendo unayoyafanya yote ni injili hai. Biblia unayoiona hii imeandika matendo mengi sana ya watu yaliyo mema na mabaya, imeandika yote ili tupate kujifunza na tupate kuyaishi hayo. Hatuhubiri tu kwa maneno, bali tunahubiri hata kwa matendo yetu na maisha yetu ya msadifu Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana na nikutakia wakati mwema. Kumbuka kwamba hautubu ili ufanye dhambi tena. Toba halisi inakutaka uache. Tubuni na kubadilika. Amen.